Ruth Kenagwa, kamishna wa kundi la maskauti nchini Kenya, anafanya mabadiliko kwenye jamii kupitia mpango wa kuwasaidia vijana kuuasi uhalifu na kubadili tabia. Anasema mtoto wa kike ameangaziwa sana kwenye jamii, watoto wa kiume wakiachwa wakihangaika kwenye uhalifu.
Tena tunawafunza usafi, vile wanakuwa wasafi mwili, roho, matendo, mpaka hata na njiani. Kila kitu ambayo nimefanya sana kwa serikali ni mambo inaitwa drug and drug abuse. Drug and drug abuse ni ya kwamba tunaingia tunaambia vijana umuhimu wa kutotumia dawa za kulevya, kwa sababu mtoto ambaye hatumii dawa ya kulevya anafikiria vizuri, anafanya kazi yake vizuri, utendakazi wake unakuwa utaratibu. Watupeleke tuone marafiki zao ambao wanatumia hizo dawa, tuongee na wao. Pia tuingie kwa streets, tupate wale watoto tunaita chokora, street children, tuwaongeleshe, na wale wanakubali tunawapeleka kwa homes.
Akizungumza kwenye mkutano wa wadau mbalimbali, Ruth ambaye ni mwalimu aliyestaafu ameeleza kwamba kando na mafunzo wanayotoa kwa vijana, wamebuni mpango wa kuwawezesha vijana hao kupata njia ya kujikimu maishani.
Tunawaleta wafanye nini tena? Tunawaleta kwa economic empowerment, ambao wale ni wakubwa. Unawaambia sasa umeacha kutumia dawa, ulikuwa unaombaomba, sasa tunataka utoke pale huje hapa, kazi ndiyo hii. Wale tuko na biashara tunaulizana.
Natoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama.
Uhalifu katika kaunti ya Nakuru umekuwa juu sana, matukio mengi ya wizi wa kimabavu na hata mauaji yakishuhudiwa. Idara ya polisi ya kaunti ya Nakuru imetangaza kwamba katika muda wa mwezi mmoja, vijana 302 walio kwenye magenge ya wahalifu walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Baadhi yao ni watoto wenye umri wa kati ya miaka 13 hadi 17. Ruth Kenagwa ameweka juhudi za kuwafikia vijana walio kwenye makundi ya kihalifu.
Vikundi ambavyo vimetesa watu katika sehemu mbalimbali hapa mjini Nakuru. Mama huyu aachi vikundi hivi tu, akisikia mahali viko anajaribu kufikia kila mmoja, especially vijana hawa ambao unapata mara nyingi hawana kazi za kufanya, kwa hivyo wanajiingisha katika hali hiyo ya kuibia watu, kuua watu.
Wito umetolewa kwa wazazi kutoiachia jamii, hasa waalimu, jukumu la kuwalea watoto wao.
Sasa hivi vijana hawa wanakuwa recruited kwa hivi vikundi wakiwa watoto wadogo. Wengine wanakataa kufuata maadili ya wazazi, wengine kwa sababu ya kukosa karo, kwa sababu ya kukosa maisha mazuri, kwa sababu maisha imefanya wazazi wengine kutengana kutoka kwa familia. Kuponya Kenya ni kuponya hawa vijana wakiwa bado wadogo.
Kuna wengi walikubali, wale ambao walikuwa wametaka kuacha hata shule wakarudi shule. Parents, though these days, parents have become so busy, sometimes even they forget their roles. Parents have a role, expect to educate their children, especially girls, to give them direction.
Mpango huu unaolenga kuwanusuru vijana hasa wavulana kutokana na uhalifu na kuwapa njia mbadala ya kujikimu unatolewa bure bila malipo.